Je, wewe ni mjasiriamali unayehangaika kurekodi sales video na hujui uanzie wapi? Kama jibu ni ndio, basi video hii ya leo ni kwa ajili yako. So katika video hii ya leo nitaenda kuzungumzia mambo matano ya kuzingatia wakati wa kurekodi sales video. So hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili upate kuelewa mambo hayo matano ambayo nitaenda kuzungumzia katika video hii ya leo, ili upate kuelewa juu ya mambo hayo matano ya kuzingatia wakati wa kurekodi sales video. Lakini kabla yote na siweze kuzungumzia mambo hayo matano ya kuzingatia kabla ya kwenda kurekodi sales video, ningependa jitambulisha ili upate kunielewa mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Sema Ramadhani, ni mwanzilishi wa jukwaa la Digital Match, jukwaa linalokusaidia wewe kujifunza mbinu tofauti tofauti za kutumia mtandaoni kwa kupitia video zangu YouTube katika channel yangu ya YouTube ya Digital Match. Na katika video hii ya leo nitaenda kuzungumzia mambo matano ya kuzingatia wakati wa kurekodi sales video. Kuna mambo matano ya kuzingatia wakati wa kwenda kurekodi sales video, na mambo hayo matano ni kama ifuatayo. So hakikisha kama uko karibu na kalamu na karatasi, so make sure, hakikisha unaweza kuchukua kalamu na karatasi au na notebook au handbook ili uweze kuyanote mambo hayo matano ambayo nataka kuzungumzia katika video hii, kwa sababu ambayo ni muhimu sana, ambayo nataka kuongoza wewe hatua kwa hatua wakati wa unahitaji kurekodi sales video. Kama umefanya hivyo basi itakuwa vizuri zaidi. Twende moja kwa moja nikazungumzie mambo haya matano ya kuzingatia wakati wa unataka kurekodi sales video. Na jambo la kwanza tunaita ni confidence. Confidence, yani kujiamini. Yani wakati unataka kurekodi sales video hakikisha unajenga confidence ya kujiamini ya kwa ajili ya kwenda kuzungumza katika video yako ambayo mtamfanya ule mhusika aweze kukaa na kusikiliza katika ile topic ambayo unaenda kuzungumzia kwake. Kwanza maana kutengeneza confidence. Unaona, kuwa na confidence ile juu ya uweze kuiface camera na kuweza kuongea kwa sauti ambapo ule viewers, ule mwangaliaji aweze kusikia vizuri na aweze kuelewa kile kitu ambacho unakizungumzia katika video yako. So simple story. Kwa hiyo ni share na wewe story yangu, simple story rahisi zaidi, ili uweze ku take notes. Siku kadhaa zilizopita, kipindi cha nyuma, wakati nafanya zoezi la kurekodi video, of course nilikuwa na feel shy sana, nilikuwa nahisi sana aibu kuiface camera na kuiangalia na kuzungumza kama hivi, ku address topic na baadhi ya vitu vingine. Of course ilikuwa inaniwia ugumu sana, na kitu pekee ambacho kilikuwa kinanipa challenge sana ni nani, nilikuwa ni sauti of course, na some of kuna mtu alikuwa ananiongoza of course katika zoezi hilo, na nilikuwa napata challenge sana katika swala zima la voice. Of course ilikuwa ni hard challenge for me. Lakini sasa nilikuwa najiuliza what if nisipofanya ile zoezi kitu gani, what think will happen to me? So nikasema haiwezekani, let me do this exercise, that is a very very best exercise. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi hivyo hivyo mdogo mdogo, na challenge ilikuwa ni kuiface camera na kuongea kama hivi. So ndio face mara ya kwanza nikafanya, mara ya kwanza nikafanya, mara ya pili, mara ya tatu, kidogo ile nani ikaanza kuondoka, ile aibu shy ikaanza kuondoka, it start moving on, kwa ikaanza kuondoka. Kwa na nikaja kuzoea just like this. Kwa sometimes ilinijengea confidence na nikaanza kuiface na nikaanza kujenga saa confidence na kuongea kama hivi, umeona? Kwa kama nawe unakuwa na challenge hiyo, so njia sahihi ya kuweza kuondoa challenge iliyokuwa nayo wewe ni kufanya mazoezi ya mara kwa mara ambayo ataweza kukusaidia wewe kwenda kuiondoa hii challenge uliyokuwa nayo. Alafu pia na upate na mtu ambaye atakuongoza katika hatua hizo ambaye atakusaidia kuondoa hii changamoto yako uliyokuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo jambo la kwanza ni confidence, ni kujiamini. Kuongea katika kamera na kuiface camera na kuongea loud, kwa sauti kama hivi, the way jinsi unavyosikia, jinsi ninavyoongea mimi sasa hivi, na pia kukujengea labda mavazi ambayo atakujengea kuwa na confidence na baadhi ya vitu ambavyo uliweka na confidence. Unaona? So hakikisha unafanya zoezi la kwanza ambalo ni confidence, yani kujiamini. Kwa hiyo lazima uhakikishe unakuwa na confidence ya hali ya juu wakati una face camera na kuongelea topic kama hivi. Unaona? Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili ni ujumbe. Ujumbe, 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 ujumbe. Na hii ni jambo la msingi sana, kwa sababu huwezi kwenda kuongea tu pasipo kuelewa ujumbe gani ambao unataka kuzungumzia. Kwa lazima yake uwe na ujumbe ambao unataka kuzungumzia katika video yako, katika hiyo sales video. Na ujumbe inategemea na ujumbe wako una relate na soko gani. Kwa lazima yake uandae ujumbe ambao utaendana na soko husika, na sio kwa kila mtu. Kwa you need to take you need to, kwa sababu unahitaji ujumbe ambao utaendana na soko lako. Unaona? Kwa hiyo ni soko lako ni lipi na unataka huo ujumbe ufikie soko gani? Unaona? Watoto, wazee au vijana au what huo ujumbe unataka ufikie watu gani? Kwa lazima uangalie ujumbe ambao utaenda kufikia wale wahusika na uweze kuongea lugha yao ambayo itaendana na wale wahusika wako ambao unataka ule ujumbe uwafikie. Kwa lazima uzingatie. Unaona? Hilo ni jambo la pili. Kwa lazima uangalie ujumbe ambao utaendana na soko lako. Unaona? Labda kama ni wazee, kama ni nini, na uaddress challenge yao waliokuwa nayo, changamoto yao waliokuwa nayo, alafu then u come up na solution, uje na solution ya namna ya ku overcome ile challenge waliokuwa nayo. Unaona? Kwa hilo ni jambo la kwanza, ni kuelewa ujumbe gani ambao unataka kuzungumzia katika video yako. Na ujumbe lazima uandae mapema kabisa kabla ya kwenda kurekodi video yako. Unaona? Hiyo ni hatua ya pili. Na hiyo ni hatua ya pili ya kuzingatia. Na jambo la tatu la kuzingatia ni tunaita ni creativity. Creativity, yani ule uwasilishaji wa ujumbe wako. Ule ujumbe wako unauwasilisha vipi kwa ule mhusika ili aweze kuelewa na aweze kufaidika na ule ujumbe ambao unataka kuwasilisha kwake. Kwa lazima uangalie namna ya kwenda kuwasilisha ule ujumbe ambao utamfanya yule mhusika aweze kufaidika na ule ujumbe wako kwa kupitia kuangalia video yako kama inapoangalia wewe sasa hivi. Kwa simple, kwa mfano katika kuwasilisha ujumbe wako, labda tulie mfano. Labda challenge, labda unasaidia watu wenye challenge ya obesity kwenda kuondokana na changamoto yao ya obesity. Nikisema obesity namaanisha uzito. Labda unasema katika ujumbe wako, labda unasema katika video hiyo naenda kuzungumzia mambo matano ya kufanya kuweza kuondokana na changamoto hii, au mambo matano ya kuzingatia kuenda kuondokana na kitu fulani. Kwa hiyo katika jambo la kwanza una address jambo la kwanza, jambo la pili na jambo hilo la tatu ambao unataka wahusika wafanye kwa ajili ya kuovercome na hii challenge waliokuwa nayo. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kwenda kuwasilisha ule ujumbe ili uweze kuwafikia wale wahusika na uweze kuelewa na uweze kuchukua hatua ya kufuata. Hakikisha ule ujumbe unaotoka nao huo ujumbe ambao ni really, yani ujumbe ambao ni uhakika. Umeona, ambao wanaweza kuutumia kufuata na kuweza kupata matokeo ambao wanataka wao wapate kupitia ujumbe wako maana kushare na wao. Umeona? Hilo ni jambo la tatu ambalo inaitwa ni creativity, yani kuwasilisha, namna ya kuwasilisha ule ujumbe wako. Umeona? Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne naita ni appearance. Appearance, appearance, appearance. Yani ni muonekano, yaani muonekano wa kuanzia wewe mwenyewe pamoja na video yako na sehemu ambayo unarekodia video yako. Kwa lazima uhakikishe ile sehemu ambayo unarekodia video yako iwe na muonekano vizuri. Meshe. Kitu cha kwanza kabisa ni background ya ile sehemu ambayo unarekodia video yako kama hii hapa. I think mfano mdogo unaona background yangu, I think you see it. That's background you're looking, japo sio nzuri sana lakini at least angalau kidogo ina ka attractive kidogo. Kwa lazima uangalie background ya nani yako. Alafu pia kwenye appearance na wewe pia mwenyewe uangalie appearance yako wewe mwenyewe, muonekano wako katika video yako unataka uonekane vipi, ambapo atakuwa uta attract wale wahusika. Umeona? Kuanzia suvazi su nini, lakini anyway inategemea na video, lakini kwa sales video mara nyingi sana kwa ni background na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo. Kwa lazima uhakikishe background inakaa vizuri, na wewe mwenyewe muonekano wako unakaa vizuri, ili hata kama unawasilisha ule ujumbe uweze kuwafikia wale wahusika wako vizuri na uweze kupata vizuri na uweze kuelewa kuhusiana na ule ujumbe ambao unaokushana na wewe. Kwa lazima uhakikishe ule muonekano wao unaonekana vizuri kwenye background na wewe mwenyewe na baadhi ya siku zingine. Okay? Hilo ni jambo la nne. Na jambo la tano na la mwisho tunaita ni call to action. Call to action. Call to action tunamaanisha nini? Call to action nataka yule muhusika, yule mwangaliaji wa video yako achukue hatua gani baada ya yeye kumaliza kuangalia video yako. Yaani unamtaka yule mwangaliaji wa video yako achukue hatua gani baada ya yeye kumaliza kuangalia video yako. Kwa hiyo lazima uangalie call to action gani ambayo itamfaa ule mhusika kutegemea na malengo ya video yako ya sales video. Let's say tutolee mfano. Let's say kama una ebook yako labda unauza, labda usema labda ili kupata ebook hii, mfano wa call to action labda kwa mtu ambaye anauza ebook, labda ili kupata ebook hii, labda unaweza kunitumia ujumbe kwa kupitia namba yangu ya WhatsApp, labda kutumia neno linaandika kitu fulani, alafu baada ya hapo nitakupigia simu na kukuelekeza namna ya kuweza kupata offer ya hiyo ebook. Umeona? Au labda unataka mtu alike na kusubscribe katika channel yako, unamwambia naomba ulike na comment katika channel yangu ili uwe wa kwanza wa kupata video zangu endapo tutakuwa tuna release video zingine. Au yani inategemea na call to action, unataka ule mhusika achukue hatua gani baada ya yeye kumaliza kuangalia video yako. Umeona? Kwa hiyo hilo ndio jambo la tano. Kwa hiyo katika video hii ya leo nimezungumzia mambo matano ya kuzingatia wakati unataka kurekodi sales video. Yaani mambo matano ambayo unahitaji kuyazingatia wakati unahitaji kurekodi sales video. Na tumezungumzia jambo la kwanza, tumezungumzia ni confidence ambayo ni kujiamini. Confidence, jambo la kwanza tumezungumzia confidence, na jambo la pili tumezungumzia ni message. Unataka ule ujumbe gani ambao unatakiwa ufikie wahusika wakati unataka kudeliver ile nani kwao. Unaona? Lazima uangalie ujumbe kulingana na soko husika. Na jambo la pili, jambo la tatu tumezungumzia ni creativity. Yaani creativity ya namna ya kuwasilisha ule ujumbe kwa wale wahusika ili waweze kuelewa na waweze kuchukua hatua baada ya wao kumaliza kuangalia ile video yako. Umeona? Jambo la tatu ambalo tumeita ni creativity ya kuwasilisha. Na jambo la nne tumezungumzia ni appearance, yaani muonekano wa video yako wewe mwenyewe pamoja na background ya video yako unataka ionekane vipi. Umeona, ile iwe attractive kwa wahusika ambao wanaangalia video yako. Na jambo la tano na la mwisho tukazungumzia call to action, ambao ni hatua ambayo nataka yeye achukue yule mwangaliaji baada ya kumaliza yeye kuangalia video yako. Kwa hiyo hizo ndo hatua tano ambao unatakiwa kuzifuata wakati unataka kurekodi sales video. Ili kutaka kufaidika na video zetu zaidi, so hakikisha una subscribe na kulike katika channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, na pia naomba utuambie katika comment kitu gani hasa ambacho umejifunza baada ya kumaliza kuangalia video hii, na katika video ijayo ungependa pia na topic gani hasa ambacho itakuwa interest kwako na uweze kugain kupitia video zetu. So hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza wa kupata notification, taarifa endapo tukuwa tuna release video zingine. So take action, take notes, take action. Take notes, take action.